Leo nataka nikueleze kitu kimoja kuhusiana na upendo wa ndege. Moja kwa moja sote tunawatambua wa ndege kwa namna moja ama nyingine, lakini kubwa kuliko ni kwamba upendo wao ni wa hali ya juu sana. Na kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema, naweza nikatumia reference hiyo kuweza kulinganisha upendo wa ndege na upendo wa nguli wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasibu Abduli pamoja na mpenzi wake Zuchu, wakiwa wapo huko Dubai wanaendelea kufanya mambo yao kwa ukubwa zaidi, lakini pia vile vile naweza nikasema mahaba yao yanazidi kukithirika. Jamani, nguli wa muziki wa Bongo Flava ameona isiwe kesi, lakini kabla ya yote, kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Bongo Media, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe. Bwana, issue kubwa ni kwamba Zuchu na Diamond ni moja ya watu ambao kiukweli wanaonesha namna ambavyo mapenzi yanatakiwa kuweza kuwa. Si penzi linaegamia upande mmoja, kwa maana kwamba upande mmoja ndio ambao unaonekana unapenda kuliko upande mwingine. Jambo hili kiukweli naweza nikasema halikubaliki na hakuna mtu ambaye anaweza kulisapoti. Nguli wa muziki wa Bongo Flava anaonesha ni namna gani ambavyo anampenda Zuchu, na Zuchu kiukweli anashindwa kabisa kuficha hisia zake juu ya Diamond. Jambo hili ambalo watu wengi sana wamekuwa wakijaribu kuweza kuzungumza kwa namna moja ama nyingine kwamba mambo yanayoendelea yamezidi kuwa mengi, na hivyo Diamond anatakiwa kuweza kuwa aweke tu mambo hadharani, ikiwezekana aweze kuoa kabisa ili mambo mengine yasiwe mengi. Kwa namna moja ama nyingine, wanafamilia, wazazi pia kama wameridhia tu jambo hili, basi naweza nikasema kila kitu kipo vyema na kila mmoja anatambua namna ambavyo mambo haya yanazidi kwenda siku hadi siku, lakini kubwa kuliko ni kwamba mahaba yao yanazidi kuonesha na wanaendelea kuwaonesha vijana kwamba ni namna gani ambavyo hata uwe na pesa, kuna wakati kuna vijana wanakwambia ukiwa na pesa basi mahusiano yanajiendesha tu. Jamani, sio hivyo. Hata uwe na pesa kiasi gani, basi amini kabisa kwamba unatakiwa kuweza kumuonesha mpenzi wako kwamba unampenda na unatakiwa kumjali pia vile vile. Pesa haiwezi kufanya kila kitu, kuna wakati unahitajika wewe kama wewe, na ndio maana nguli wa muziki wa Bongo Flava alipokuwa UK aliweza kutumia pesa zake kwa kuweza kumnunulia zawadi mpenzi wake huyo, lakini wakati anarudi alipoona atakuwa na nafasi Dubai, akaona ni vyema aweze kutumia muda wake kuspend akiwa na mpenzi wake kipenzi kabisa Zuchu. Kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema Simba ni mfano wa kuigwa. Kwa hivyo vijana ambao mnapenda kufuata lifestyle ya Diamond Platnumz, basi hata hili pia naweza nikasema mnaweza mkali practice kwa wapenzi wenu ili mambo yazidi kuwa mazuri. Kiukweli naweza nikasema ni furaha na amani kubwa sana ili mambo yaweze kwenda vizuri kwa namna moja ama nyingine. Mimi nasema kila kitu Diamond na Zuchu wamezidi kuwa somo kubwa sana. Zuchu anaendelea kuenjoy na kufurahia maisha huko Dubai, huku nguli wa muziki wa Bongo Flava akiwa anamhakikishia usalama wa kila kitu kuanzia wa afya yake mpaka mahusiano yake, kwa maana kwamba Simba anakwambia hawezi kumwacha mtoto mzuri kama yule Zuhura. Hakika umekuwa na bahati kubwa sana, kwa sababu hata Mange anakwambia wewe umepata bahati kubwa sana ya kuweza kupendwa na Diamond. Moja kwa moja unayo nafasi ya kuweza kuacha maoni yako sehemu ya comment section, bila kusahau kusubscribe. Hii ni Bongo Media, baki nasi, asante sana.